Naitwa Selestine the Creator na tunaendelea na uchambuzi wetu wa kitabu cha Barabara ya Kufuata na tunaingia pointi nyingine, nasema sema asante katika maisha yako kwa kila kitu ambacho unapitia. Neno asante ni ile hali ya kushukuru, hali ya kushukuru, kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo zuri ametufanyia. So ukitaka kutembea katika barabara inayofaa, tunatakiwa tuseme asante kwa kila kitu katika maisha yetu yote ya hapa duniani ambayo tunapita. Kuna jambo baya limetokea katika maisha yako, mwambie Mungu asante. Kuna jambo zuri pia, mwambie Mungu asante. Leo tumeamka salama, leo wazima, tunashukuru pia, kwa sababu kuna watu wengine hawakuweza kuamka kama sisi ambavyo tumeamka. Kwa hiyo tujifunze kusema asante kwa kila kitu ambacho tunapitia, kwa kila jambo ambalo tunapitia. Leo upo una ka ofisi kako, upo na ka kampuni kako na nini, umefanya mambo yako mazuri, Mungu amekubariki jambo fulani, usiache kumwambia Mungu asante. Ndugu yangu, umeoa, umeolewa, mwambie yule mtu ambaye uko naye, unaishi naye, amekubali kuishi na wewe, mwambie asante. Anaweza kama mke wako, anaweza kama mchumba wako, mwambie asante. Asante kwa kukubali kuishi na mimi, kwa sababu kuna wengi hawakukuamini, kuna wengi walikukataa. Mwambie yule mtu, mwambie asante. Lakini vijana, watoto, tuambie wazazi wetu asante kwa kutulea mpaka tumefika hapa. Kuna wengine hawana watu, kuna wengine walikimbiwa na wazazi wao. Kwa hiyo umepata hiyo nafasi, mwambie Mungu asante pia. Lakini pia tuseme asante katika maisha yote ambayo tunaishi hapa duniani. Tuna mengi sana, tuna mengi sana ambayo tunakumbana nayo. Tuna mengi sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu kuna kipindi kuna watu hawakutuamini, kuna watu walitudharau, kuna watu walituona hatufai, lakini Mungu pekee ndo alituona tunafanya nini? Tunafaa. Lakini Mungu pia anamwambia asante pia hata kwa hichi kitabu ambacho nakichambua hapa, tunasema asante pia kwa sababu shetani alifanya kila mbinu tuonekane hamna kitu hiki, lakini bado kesho yake asubuhi kiamsha anaambia oya, malizia kile, andika kile kitabu. Kwa nataka tena kuwakumbusha ndugu zangu kwamba tuseme asante kwa kila kitu ambacho tunapitia, kila kitu, kwa kila jambo. Umefanikiwa kufunga ndoa, umefanikiwa kufikisha miaka 40, umefanikiwa kufikisha miaka 50, 60, 70, 80, 90 kama rais wetu Mwinyi. Mwambie Mungu asante. Kuna wengine hawakupata chance kama ulivyopata wewe. Tusichukulie granted kwa jambo lolote lile. Hata kama bado hujafanikiwa hivyo, lakini shukuru kwa kidogo, shukuru kwa kidogo. Na muungwana huanza kushukuru hata kwa kitu kidogo tu. Na Mungu anapokuona unashukuru jambo dogo, na atakupa mengine makubwa. Kwa hiyo leo tujifunze kusema asante katika maisha yako kwa kila kitu. Mwambie Mungu asante kwa watu wanaokudharau leo. Mwambie Mungu asante kwa hao wasioniamini. Mwambie Mungu asante kwa hao wanaonitukana. Mwambie Mungu asante kwa hao wanaokuona hufai, kwa sababu unapata nguvu. Kuna wale watu Mungu amewaweka hapo wakupatie nguvu. Wala usilie sijui nini. Mwambie Mungu pia asante kwa wale wanaoondoka katika maisha yako. Shukuru kwa kila jambo. Ndio maana nimesema hapa, sema asante katika maisha yako kwa kila kitu. Kuna wale wazuri sana kushukuru wanapofanikiwa. No, mwambie Mungu asante kwa kila kitu. Asante kwa kunifanya leo nilie. Asante kwa kutambua kwamba fulani hanifai katika maisha yangu. Asante kwa kunionyesha aina ya marafiki ambayo ninayo. Asante kwa kunionyesha aina ya mpenzi ambaye ninaye. Asante kwa kila kitu. Tuseme hivyo na Mungu ataendelea kutubariki. Usishukuru kwa mazuri tu kwamba Mungu asante kwa mpenzi wangu mzuri sijui na nini. No, tushukuru hata kwa wale mabaya ambao anatuonyesha picha. Mwambie Mungu asante. Asante kwa machozi unayolia, lakini kesho inawezekana nisilie tena. Asante kwa kunibadilishia watu hao katika maisha yangu. Asante, sikujua mimi peke yangu nisingeweza. Ya, peke yangu mimi siwezi, siwajui. Asante kwa kujua mioyo ya watu ndani jinsi wanavyokuwazia. Kuna watu unakaa unaamini ni marafiki zako, lakini kumbe sio marafiki zako. Mwambie Mungu asante kwa kuwatambua. Wala usikae hapo sasa ukasema, Mungu hapana, mimi sisemi asante. Mwambie asante kwa kila jambo. Kila jambo ambalo tunapitia, kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu. Tumshukuru Mungu, tumwambie asante. Asante, asante. Kwa hiyo tuseme asante.
Kwa uhai wetu ambao tuko nao, asante kwa sauti, asante tunaenda chooni. Na watu hawawezi kwenda chooni, na watu hawaendi chooni, wapo wanalia matumbo yamebana ndani. Mwambie Mungu asante, naenda chooni, nimeshusha gogo leo. Mwambie asante. Sawa, kuna vitu vidogo ambavyo tunavichukulia granted. Kuna vitu ukikosa wiki, rafiki yangu mmoja ananiambia ukikosa wiki kwenda haja kubwa utalia. Leo unaenda hata kusema Mungu, ukitoka useme asante yote. Mwambie Mungu asante pia. Asante nakula chakula ni kitamu. Asante nimeamka mzima, sina tatizo. Asante leo niko hapa naongea. Asante naweza kuwatia watu moyo watu wengine. Asante umenipa maarifa, asante umenipa akili. Kwa kila kitu tushukuru Mungu, kwa sababu sio uwezo wetu. Kwa hiyo tujifunze kusema asante kwa kila kitu. Asante kwa kila kitu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa siku nyingine nyingi za kuishi hapa duniani, tukakati tunaendelea kumwambia asante, kwani yeye ndo mapenzi yake, yeye ndo anaamua kila kitu. Naitwa Selestine the Creator.